Chama chetu pia kinahitaji utaratibu mpya na bora wa kutafuta, kusimamia na kutumia fedha na rasilimali nyingine. Kwanza, tunahitaji kuunda idara au kitengo ambacho kitakuwa na jukumu moja kuu: kutafuta fedha na rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za chama. Utaratibu wa kutegemea mtu mmoja kuwa mtafutaji mkuu wa fedha na rasilimali za kuendeshea shughuli za chama ni wa hatari na unatengeneza utegemezi usiokuwa na afya au manufaa yoyote kwa chama. Naomba kurudia. Utaratibu wa kutegemea mtu mmoja kuwa mtafutaji mkuu wa fedha na rasilimali za kuendeshea shughuli za chama ni wa hatari na unatengeneza utegemezi usiokuwa na afya au manufaa yoyote kwa chama. Aidha, utaratibu huo unaibua maswali mengi yasiyopendeza kuhusu umiliki wa fedha na rasilimali hizo na uwazi na uwajibikaji katika matumizi yake. Pili, tunahitaji kutengeneza utaratibu bora zaidi wa mgawanyo wa fedha na rasilimali za chama kwa kuzingatia mazingira na mahitaji halisi ya chama. Kwa kuangalia muundo wa chama, muundo wa kikatiba wa chama chetu, shughuli nyingi na kubwa za chama zinafanyika katika ngazi za kanda, mikoa, wilaya na majimbo na ngazi za chini zaidi. Aidha, ngazi hizi za chama zina viongozi, watendaji na hata wataalamu wenye uwezo wa kutekeleza majukumu mengi ya chama katika maeneo yao. Katika mazingira haya, ni muhimu sehemu kubwa ya fedha na rasilimali za chama zielekezwe katika ngazi hizo ili kuwezesha ufanisi katika utendaji wa shughuli za chama na matumizi bora ya fedha na rasilimali hizo. Aidha, shughuli zote za chama zinazotakiwa kufanyika katika kanda, mikoa, wilaya na kadhalika zinatakiwa kufanyika katika ngazi hizo kwa kuzingatia hali yao halisi. Ni jambo lisiloeleweka kisiasa na hata kiutendaji kwa shughuli za kawaida za chama kwenye kanda, mikoa, wilaya na majimbo kutekelezwa na maafisa wa chama kutoka makao makuu wakati kuna utaalamu wa kutosha katika kanda, mikoa na au wilaya husika. Naomba kurudia. Ni jambo lisiloeleweka kisiasa na hata kiutendaji kwa shughuli za kawaida za chama kwenye kanda, mikoa, wilaya na majimbo kutekelezwa na maafisa wa chama kutoka makao makuu wakati kuna utaalamu wa kutosha katika kanda, mikoa au wilaya husika. Ili kuhakikisha fedha na rasilimali hizo zinafika katika ngazi husika ya chama na kwa muda mwafaka, kunatakiwa kuwa na utaratibu ambapo fedha hizo zitapelekwa moja kwa moja kwenye akaunti ya ngazi husika chama, halafu ndio zirudishwe kwenye ngazi za chini. Utaratibu huu utapunguza urasimu na usumbufu usiokuwa na lazima.